Ankuja fanya nini na mtoto wake huku ama ndo kumuingiza kwenye chama pia basi. Angalia. Kwa God.
Mm.
Naingiza kwenye chama.
Anamuingiza kwenye chama.
Ushaona ashikilia nyoka?
Sasa anaingishwa kwenye chama, anampea.
Wallahi baba. Amuingiza.
Yeah, so hapo Bebii alikuwa anasherehekea, amealikwa kwenda kusherehekea miaka 25 ya Safaricom.
Amuingiza.
Na mnamwonaje mavazi nini, everything is on top. This girl is really beautiful. Watu wangu, huyu msichana ako very beautiful, lakini hatujui ni nini kilijiri hadi hajaregeshwa pale kwa Obinna TV. But anyway, they still love each other, they still talk. Hiyo sasa tutakuja kujua tuko mbele what is going on. Hello my good people, mko aje? Na matumaini mko salama. Mimi pia niko salama, niko buheri wa afya, sina mambo, niko na mambo. Eish. Jameni, gumzo la Pamela kurudi kwa Obinna imekuwa gumzo ya hali ya juu sana. Kuna mahali jana nilipitia katika pilika pilika zangu nikakutana na watu wakiongelelea kuhusu kwa nini Obinna akisharegesha Pamela lakini hawezi kuregesha Bebii. Hey, watu bado tunataka I mean, Bebii afanye kazi na Obinna. Sasa ikakuwa ni gumzo kali sana ya kwamba kwa nini walikosana wakaanikana na Pamela na Bebii hata hajaongea kitu. Yeye wakati alitolewa tu, wakati alipokuwa amejua tu kwamba kazi imeisha, yeye mwenyewe alichukua hatamu akasema kwamba mimi wacha nifanye kazi zangu mwenyewe, na anafanya vizuri by the way. Hakuna siku Bebii amelala njaa. Unajua ukikuwa na akili nzuri ambayo inafanya kazi na unaifanyia kazi, basi wewe ni mwenye kula vizuri, hakuna kulala njaa. Unaona? So gumzo ikazua taharuki ya kwamba basi hapa kuna ama au huenda ikawa ni kwa sababu yule ni Mjaluo mwenzake, Bebii ni Mluhya. Kwa sababu ukiangalia ya kwamba ni kwa nini Pamela alitoka akawa anaongea vitu pale nini kuhusu Obinna na bado amemruhusu akarudi kufanya kazi. Lakini hata hivyo amerudi kufanya kazi gani? Hiyo kitu nayo imeshachanganya watu kwamba amerudi kufanya kazi gani. Yeah, so ikawa watu wanajiuliza na kwa nini amerudi na kwa nini bado hatujaona kazi yenye amepangiwa. Maanake kuna yule Dampaman ambaye ako pale ameshikilia ile yenye kazi yenye Pamela alikuwa akifanya. Sasa Dampaman ndo huyo anashughulikia watu wakikuja kwa interview. Huyu naye amepangiwa kazi gani? Mbona hatujaona? Yeah, so tuko hapo bado tunasubiri wadaku, tunasubiri kwa hali na gamu tuone kama ni kazi gani ambayo atapangiwa tena pale kwa Obinna TV. Yeah, so ni hayo tu na ninashukuru sana watu wangu kwa kunishika mkono. You guys, you are the best. Thank you so, so much. For the returning subscribers, thank you so much for always stopping by. And for the new one, you are really, really welcomed to this family. Yes, family ya kuongelelea vitu positive. Sisi hatutaki kuchamba watu. Wanaona, tunaongelelea mazuri matupu ya watu, especially kwa baby baby wetu. She's winning, by the way. Yeah, so thank you so much, you guys. Much love over here.